Mwezeshaji wetu jamani, asante sana wakili wa serikali. Mimi kama nilivyojitambulisha ni afisa ustawi, ni mwanatimu katika hii kampeni ya Mama Samia, kampeni ya msaada wa kisheria. Nitaongelea masuala ya ukatili, lakini pia ulinzi na usalama wa mtoto. Tunaposema ukatili tunamaanisha nini? Nikiwauliza huko mmoja mmoja, kuna baadhi wameshakutana na vitendo vya ukatili, kuna wengine wameshafanya. Tunaposema ukatili tunamaanisha kwamba ni kitendo chochote kibaya ambacho mtu anaweza akafanyiwa na kitendo hicho kikamuathiri au kikamuumiza kimwili, kiakili, kikamuathiri kiuchumi na kadhalika. Huo tunasema ni ukatili au vitendo vyovyote vile vya unyanyasaji ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ipo mifano mingi tu ya vitendo vya ukatili, lakini mimi leo nitaweka ukatili katika makundi makuu manne. Ukatili wa kwanza tunasema upo ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni ukatili ambao unahusisha vitendo ambavyo vinaumiza mwili. Vitendo kama vile vipigo vilivyopitiliza. Mtu amefanya kosa, unampiga kipigo ambacho kwa kweli hakistahili kwa binadamu. Huo ni ukatili. Kama ni mtu amefanya kosa, basi zungumza naye au tafuta watu ambao watamsaidia, lakini sio kutumia nguvu za kumpiga, kwa sababu unapompiga unasababisha madhara makubwa zaidi. Tunaposema vipigo, wapo wanaume wanapigwa na wake zao, wapo wanawake wanapigwa na waume zao. Hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo ukipelekwa dawati la jinsia na watoto kwamba wewe umempiga mke au wewe umempiga mume, usije ukasema kwamba mimi nilikuwa sijui kama kumpiga mume ni kosa au kumpiga mke ni kosa. Nyakanazi tupo. Lakini ukatili, mfano wa ukatili mwingine wa kimwili ni kumchoma mtu sehemu za viungo vyake vya mwili au kumchoma mwili. Labda kwa mfano mtu ameiba, unamchoma. Mtoto amepoteza kitu, unamchoma mkono. Hilo ni kosa, ni ukatili wa kimwili. Lakini mfano mwingine, kukata sehemu za viungo. Mtoto amepoteza hela au ameiba hela, unamkata mkono. Huo ni ukatili wa kimwili. Niende aina nyingine ya ukatili, tunasema ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono ni ukatili au ni kitendo cha kinyanyasaji ambacho kinahusisha vitendo vya ngono. Vitendo hivyo vya ngono vikoje? Kutumia nguvu katika kupata ngono. Unakutana na mwanamke ametoka zake kuemea sokoni, unampiga ngwala, unamfanyia kitendo cha ngono. Hilo ni kosa la jinai, huo ni ubakaji. Au mtoto. Tena hii imekuwa ni changamoto sana. Ofisi ya Ustawi Jamii na kesi nyingi sana za ukatili wa kingono wazazi. Tena yani ukatili huu wa kingono unafanywa na watu wa karibu sana. Wa baba, yani kwa Biharamulo tuna kesi za ubakaji kwa watoto. Wengi wanaofanya vitendo hivyo ni wazazi. Sijajua Nyakanazi, lakini nimesema kwa Biharamulo. Sasa Nyakanazi sijui kama kuna hizo kesi wa baba mnabaka watoto wenu. Sasa watu tunajiuliza kama huyu baba amebaka mtoto wake wa kumzaa, je, atashindwa kumbaka mtoto wa jirani? Eti wakine mama, kama mume amebaka mtoto wake, mtoto wa jirani atashindwa? Wakina mama wanasema hatashindwa. Jamani, wakine baba tujizuie. Sio mtoto wako tu, hata mtoto wa jirani. Sheria ya ubakaji inasema ukibaka ni miaka 30 jela. Kwa hiyo tuchukue tahadhari juu ya hili. Ubakaji Biharamulo haukubaliki. Serikali inalivalia njuga sana hili jambo. Lakini mbali na kubaka kuna kulawiti.
Sasa hivi hilo limekuwa ni tatizo kwa Biharamulo. Vitendo vya ulawiti vipo vinafanyika. Na tunajua ulawiti, mtu yoyote yule anaweza akafanyiwa ulawiti, akalawitiwa. Awe ni mwanamume, awe ni mwanamke. Kweli si kweli? Wanaume nao tumeshuhudia wakilawitiwa, hasa watoto wetu. Sasa hivi watoto wetu wa kiume ndio wako kwenye hatari zaidi kuliko hata watoto wa kike. Jamani, kosa la ulawiti ni kifungo cha maisha. Usije ukasema mimi nilikuwa sijui. Tunamshukuru Mama Samia kutupatia hii kampeni. Leo tutatoka na elimu hii, kumbe kwamba kulawiti kifungo chake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tujiepushe na hivi vitendo. Hapo nilikuwa naongelea ukatili wa kingono, lakini pia ukatili wa kingono pia unahusisha vitendo kama vile mashambulio ya aibu. Umemwona mwanamke anapita huko, labda amejaliwa shepu fulani, unaanza kumuitaita au unamtania au unamtomasa tomasa maeneo yake ya mwili, makalio, matiti. Hilo ni kosa. Unaweza ukapelekwa mahakamani kwa kosa kama hilo la shambulio la aibu, ni kosa.
Kabisa.
Basi ninaingia aina nyingine ya ukatili, tunasema ukatili wa kiakili au ukatili wa kihisia. Huu unahusisha ni kitendo cha ukatili ambacho kinaumiza akili au kinaathiri akili. Na huu ukatili huu unafanywa kupitia vitendo kama vile matusi, kumtukana mtu, unamtukana tusi la nguoni, au unamtukana mzazi.
Aibu
Nimekosana mimi na wewe, unamtukana mzazi. Jamani, hiyo si inaumiza?
sana.
Mtu ataumia kwenye akili. Na kumbuka, ukishaiumiza akili, mtu anaweza akafanya jambo lolote. Na mara nyingi nimesikia watu wakisema kwamba ni bora angenipiga kuliko kunitukana labda tusi hili, kwa sababu akili ikishaumia.
Anitukana.
Mama Samia oye! Asanteni sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea kuhusu ukatili wa kihisia kwamba ni vitendo ambavyo vinamuumiza mtu kwenye akili. Basi ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi. Husisha vitendo ambavyo vinaweza vikamuathiri mtu katika masuala mazima ya kujiendeleza katika masuala ya kiuchumi. Na hii inahusisha vitendo vingi tu, na hapa waathirika wakubwa huwa ni wanawake. Hapa wanawake ndio huwa wanaathirika zaidi, kwa sababu unakuta labda mwanamke anataka kufanya shughuli fulani za kujiinua kiuchumi, lakini mwenzi wake au mume wake anamzuia kwamba wewe kaa nyumbani. Mwanamke anaathirika, anaendelea kudidimia, na matokeo yake ni nini?
Pita basi alafu ambia wasogeze jeneza nyuma ya gari.
Tasababisha mgogoro. Labda mama alikuwa anataka mama anachelewa kupika, ukiulizwa ni nini, anasema sina chumvi, nilikuwa nakusubiria urudi uniletee hela ninunue chumvi.
Ambia dogo asogeze jeneza nyuma ya gari, punguze jamu.
Hapo mgogoro utatokea hautatokea?
Tatokea.
Lakini mama ukimruhusu akajishughulisha kwenye masuala mazima ya kiuchumi, na yeye atapata kipato, atasaidia mahitaji madogo madogo. Na ndio maana serikali ya Mama Samia inatoa mikopo kwa makundi kama vile wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Yes.
Na wewe huyo mwanamke anapopata mkopo kwa ajili ya kujiinua kiuchumi, tunategemea mwanamke mwenye tabia nzuri atamshirikisha mwenzake kwamba nimepata mkopo huu, tunategemea tunufaike wote, mimi na wewe mume wangu, lakini sio tu yeye kama yeye, si ndio? Akina mama huwa tunawashirikisha waume zetu, si ndio? Wasio wanaume wakasema sisi hatupewi mikopo. Anapopewa mke wako inamaanisha na wewe pia utanufaika kupitia huo mkopo.
Umepewa wote.
Haya, huo ulikuwa ni ukatili wa kiuchumi. Lakini mfano mwingine wa ukatili wa kiuchumi ni kwa mfano baba na mama wamelima mazao kwa pamoja, lakini inapofika ile hatua ya kuvuna, wanawake wengi huwa
Dogo.
wanazuiliwa kuvuna.
Mwanamume ndo anaingia shambani, anavuna, anaenda kuuza, mwanamke hanufaiki. Fika muda wa kuvuna, wanawake wengine wanaenda wanavuna, wanauza kimya kimya. Huo nao ni ukatili. Tunatakiwa tufanye kwa pamoja, tushirikishane. Au labda mume ana mke zaidi ya mmoja, anavuna yale mazao anapeleka kwa bi mdogo.
Sio wewe, ni yule. Ndio wewe.
Yaani nguvu kazi ya huyu mke mkubwa imetumika hapa, lakini itaenda kumnufaisha mwanamke mwingine. Hilo ni kosa.
Chukua mic ile.
Tumeelewana wananchi wa Nyakanazi?
Sawa. Mpe ashike kwa muda hii ipimwe.
Hilo ni kosa. Kila mtu anufaike kwa nguvu kazi yake au kwa jasho lake.
Ndio. Kuna sababu.
Sababu hivi.
Chukua mic atoe kijamu hilo la kelele, abadilishe.
Huo ulikuwa ni ukatili. Lakini nitagusia pia ukatili dhidi ya watoto.
Ile waya pale walikuwa imenani imevunjika ikaleta shoti. Na kule nimenani nimeurudisha umeme kwenye main switch.
Tunapinga sana ukatili dhidi ya watoto. Kuna ukatili wa watoto unaitwa ukatili wa utelekezwaji.
Si ulikuwa umejikata?
Watoto wetu wamekutana na hiyo changamoto ya kutelekezwa.
Yaani kuna kijiti kimekata waya hapa ndio maana.
Wazazi wana uwezo wa kuwahudumia watoto, wana uwezo wa kutoa mahitaji ya msingi kwa watoto wao, lakini hawafanyi, eti kwa sababu tu labda ana ugomvi na mke wake, ana ugomvi na kosa.
Sasa ameshaunga utumie itoe kelele hiyo watu wasikie. Amwambie mtendaji kwanza.
Watoto wana haki ya kupatiwa mahitaji yao ya msingi ili waendelee kuwa salama. Tunaposema mahitaji yao ya msingi ni kama yapi?
Elimu.
Kuna elimu, kuna huduma za matibabu, kuna chakula, kuna mavazi, kuna malazi.
Yes, mavazi.
Kama ambapo tunajitahidi katika kuwazaa, basi tujitahidi katika kuwapatia hayo mahitaji ya msingi. Nyakanazi, tumeelewana? Tupungiane mkono kama tumeelewana. Kwa hiyo unapomtelekeza mtoto, hilo ni kosa. Utaitwa ofisi ya ustawi wa jamii, utatafutwa hata kama uko wapi, ili uje uhakikishe unawahudumia watoto wako. Ni kosa kuwatelekeza watoto. Lakini niongelee jambo la mwisho. Tujitahidi wanafamilia au wanandoa kujiepusha na migogoro ya kifamilia. Migogoro ya kifamilia inarudisha nyuma maendeleo, ndugu zangu. Migogoro ya kifamilia inaleta madhara mengi sana kwenye jamii, kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye jamii. Tumekuwa mashuhuda, tunaona watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Hawa watoto hata Nyakanazi hapa wapo, kweli si kweli? Nyakanazi kuna wimbi la watoto wanaoishi na kufanya kazi la mitaani. Jamani, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu katika maadili ambayo watoto wetu wataendelea kuwa salama ili wasitoke hapo mtaani. Kunapokuwa na migogoro kwenye familia, watoto wanatoka wanaenda kuishi mtaani. Hii mitaa yetu hii haijazaa watoto, bali sisi ndio tunaowapelekea watoto kule. Tupunguze ulevi. Baba anakuwa ni mlevi, mama anakuwa ni mlevi, watoto wanajilea wenyewe hapo nyumbani, hajui atakula nini, atalala wapi, unategemea nini? Mtoto lazima atoke nyumbani. Kwa hiyo tushirikiane wote. Ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu letu sisi sote, wanajamii, wazazi, serikali, wadau. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya familia, ukisimamia wajibu wako wewe kama mzazi, utasaidia kumlinda huyo mtoto na matokeo yake atakuwa salama, hataenda mtaani, atafikia ndoto zake kama ni za kumaliza shule, atafikia hilo lengo. Tumeelewana Nyakanazi?
Kabisa.
Tupungiane mkono kama tumeelewana. Basi kwa leo naomba niishie hapo, lakini pia tutatoa muda wa kuwahudumia mwananchi mmoja mmoja. Kama una shida za migogoro ya familia, una shida masuala ya ukatili, una shida masuala ya ardhi, una shida ya huduma za msaada wa kisheria, utatuona hapo, tutakuhudumia. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Hii ni RPS Media TV Tanzania. Endelea kuwa nasi katika televisheni yako.